Ati? AMBUTSI? Amfanya nini?
Ulai moyo gwitulala. Maskini kusumbua watu na masimu. Aha. AMBUTSI. Say what?
Hello? Ati? Sasa tena amefanya nini?
Kuku ni kidiki. Nini ninaendelea kuku? Nikini wai AMBUTSI. AMBUTSI. AMBUTSI shame.
Abaluya, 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 wekholera luya Abaluya, bosi Abaluya khubole khuli imbeli, khunyoli kimbeli kwere aba.
Ni nini wewe niachilie hata kunishika niko kwetu. Niache. Ngoja. Pepina. Super drum. Nywele ya farasi. Yaani hii huzuni yote ni ya AMBUTSI. Impiru, mpaka umekuja na msungu wako. Ai, nini ninaendelea? Shiundu. Na wewe ni nani? Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja. Ngojeni, ngoja, mam, ngoja, mam, ngoja. Yaani nyinyi wote tangu lini mkashughulikia AMBUTSI? Ni nini inaendelea hapa? Si ni nyinyi nauliza ni nini inaendelea?
Wewe ni nini toka bana? Huyu ni bibi yangu acha. Wewe ni nini wewe? Hapana. Wewe ngoja, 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 ngoja. Before tujipate tunapiga hapa nduru ya bure, to make sure kwanza kitu ni sure bet. Tuko sure?
Hello. Wacha nikwambie na nikuguarantee. Of course wanaamini umededi. Investigation imetick boxes zote. Angalia. All boxes are ticked. Checking.
Sasa
kitu imebaki ni finance wacheze kivyao ndio itoke.
Lakini mkumbuke mimi ni mtoto wa ya policy, so mimi napata the greatest share.
Sasa tukianza hiyo story ya nani amefanya nini, hakuna mtu anaweza nishinda hapa. Mimi ndo nilidedi.
Bedhe uko.
Lakini ndugu yangu nilimaliza. Mpaka ukalala kwa jeneza. Investigators waamini umededi.
Enyewe hapo ulicheza kiwewe, ni sawa basi. So we all get equal share.
Wewe mmesahau nani ndiye amecheza hii game from scratch.
Mmesahau. Hatujasahau. What we agree utapata. Ndio makaratasi. Iko sawa. Alafu nani? Huyu atafika hapa tukimaliza election.
Wewe usinitukanie bibi wewe. Huyo ndiye amebeba future yetu.
Okay, sawa. Literally, naitikia.
Wapi shangwe na nderemo ya bibi yangu wewe? Nipe shangwe na nderemo ya bibi yangu. Pesa inaingia tu juzi alafu una dedi. Wewe itabidi umeamka.
Bwana kosentinga manodhi wakajuoga bwana.
Bwana mana sachi magigi osechiek bwana. Kwa gimoro mofuoni timore bwana.
So umeelewa hapo. Wewe utakuwa mjane. Sawa sawa.
Ai. Kwani pia nyinyi kuna mambo kama kina IZIANUNU?
Mambo gani?
Ya insurance. Yenyu ni pesa ngapi? 20 million.
Huyo anaongelea nini?
Huko wanataka nikuwe next of kin. Hapa nyinyi mnataka nikuwe mjane. Na atakuwa bwana yangu, na atakufa.
Okay, kitu sielewi ni toka kwa chakula. Yaani mtu hata hizi ongea na wewe dakika mbili, unafaa kuwa unanisikia kitu mimi nasema. Akili haitoki kwa chakula. We, hii ni nini sasa? Hii ni nini ulitutafutia?
Nilichoose na sababu. Mtapenda, tulia. Mtapenda bwana. Tulia.
Sijui hizi ni nini sasa mimi? Unajaribu kuexplain kitu okonya kitawinja bwana.
Shida umejaa sana. Tulia. Tulia sana.
Simple.
Sweetheart. Agal toto. Jaber. Unajua uko na sura ya Amerika wewe. Wewe unafaa uko nakula McDonald's and above. Sawa. So sikiza. Sisi ni wakora. Kitu sisi hufanya ni ukora. Okay? Nataka tusaidiane.
Ule mzungu ako na pesa mingi sana. Lakini anapeana foundations za wajane peke yake. Unaona? Ndio maana tunataka wewe ukuwe mjane. Tutasaidiana vizuri sana. So wewe kuwa mjane, fungua kampuni, tumiwa pesa. And then tugawane. Kuna kitu haieleweki hapo kweli? Uko na swali?
Niko na swali.
Uliza.
Naweza chukua hii mandazi?
Magita ngoge bwana.
Kama ndio tunategemea bwana. Kama ndio tunategemea bwana.
Wicho pongo ponge, ponge tupu, chakula tu.
Oye, relax. Nibonge nisiponge. Huh?
Ongea na yeye.
Please. Ambutsi mwanetu. Wamanya mangana gakobitira mu bulamu. Musomi ulu. Zitabu ne zinyingi. Kudumikire ubuyangu ibu. Wenya scones nomba McDonald.
McDonald.
Then behave. Sawa, behave.
Ati unasema basi, basi gani? Guardian, this is a plane on earth. Angalia safety. Armrest, starehe recliner, legroom, mzigo, mali yako safi inakaa area mzuri. Na wale wa kuishiwa na chacha msiogope, we catch you. Na pia wale wa kuogopa fare yao kukuliwa. Usijali kwa sababu unaweza kumfanyia booking online. Jaribu Guardian leo. Best ahead of the rest.
Lichina lya khuliranga khuli mundu milimi cha machani pan paper.
Ni kwanza. Kwanza. Koro ber. Koro ber.
Baba. Nyasaye omenyo piero gi toch.
Ma to wago kirungu ba. Kara nwatimo maber duogo Vihiga.
Obedo maber. Dwa bedo mondisore.
Dhi bedo mondisore.
Hey. Hey. Kama siongea lugha ya taifa, shut it. No matter
Kaparo ni en bwana ni.
En bwana ni.
Nyaka bedie ne en bwana ni.
Nyaka bed bwana ni bwana.
Nikech koro.
Onge kaka gini nyalo timore bwana, en bwana ni.
Kuna kitu inaendelea hapa na lazima nitawapata. Wewe, mlikuwa mnajua hata jina ya pili ya Ambutsi? Mlikuwa mnajua?
Matang'o.
Ngo, vitu gani mlikuwa mnajua? Hillary Clinton. Ulikuwa unajua Ambutsi?
Of course, she's part of my pilot project. I just wired her the money yesterday.
Pesa? Pesa kani? Ngoja. Ambutsi alikuwa anataka kukua pilot. Wa ndege gani? Ndege gani hiyo? Boeing 700,000. Usinishike, usinishike. Unanishika kama nani? Wewe ni wetu. Sikujui. Yaani ni kama kuna kitu hawa watu wanajua na mimi sijui.
Hizi ni upuzi gani tena?
Sikuwahi jua tunaweza kuwa marafiki hivi akili siku moja.
Wewe unajua ulikuwa una judge a book by its cover.
Book. Kitabu imefanya nini?
Wacha tu. Ambutsi, unajua unaenda kushika pesa nyingi sana. Mimi nakwambia wewe utaomoka. Okay, kuomoka yani ni kumaanisha utatajirika. Sikia, wazungu wanasemanga opportunity only knocks once in your lifetime. Na hii ni opportunity yako ya kushika pesa nyingi sana. Okay? Yani nakwambia pesa insurance ni do mob. Mob sana. Hii ni do hata hujaiona hii insurance, hata hujaisikia, okay? Na Ambutsi, hii ni opportunity yako ya kujijenga ama ujaribu kabisa. Okay? Unajua mimi na wewe tunaweza chukua hii pesa tu hipi na hatutaionekana tena.
Eiwe.
Nini?
Na Baba Msimbi, unajua Baba Msimbi aliniambia atanipeleka kwa ndege, twende Dubai, aninunulie mazawadi.
Na ukamwamini? Wewe unakwangaje? Wewe mkosi Isi anuno hata kupendi. Hata kufikiriangi. Mimi namjua. Mimi Unajua mchezo wa town. Nimeishi naye, najua venye anatapelingi watu Nairobi. Na mimi nakwambia uta regret. AMBUTSI, jifikirie. Akina JJ hawako hapa na wewe, hawakufikiri, mimi ndo nakufikiria, mimi ndo niko hapa na wewe. AMBUTSI, unajua unaweza jikatia tikiti uende hiyo Dubai na watoto wako. Ujilipie na usahau kila mtu. Itabidi
Si ni wewe naongelesha? Super Trump. Hautaongea?
Niongee niseme nini?
Super Trump, ni nini inaendelea haki?
Kasichana, tafadhali wachana na mimi. Wachana na mimi kabisa.
Unajua hii siri yetu mimi na wewe. Okay? Usiambie mtu.
Sitaambia mtu.
Kwa hivyo kesho, kesho kutwa hivi hiyo ndio itakuwa kwa akaunti yako. Sawa? Ya insurance. Alafu ile ya mzungu, si ndio venye utafanya? Si ndio? So tuko poa. Haya. Sawa basi. Haya.
Na mimi muniwashe wapi? Shakila. Hey.
Nini nakwanga mbaya na wewe? Ni shida yako wewe?
We. Shakila, si unakasirikia nani wewe? Nimesikia kila kitu. Jua hivyo wewe.
So tukupige makofi si tuende besi.
Aya. Oh, unaniongelesha hivyo mimi? Shakila, unajua naweza enda kuambia hiyo nunu yenu ile mipango mko nayo. Sawa.
Wewe.
Acha.
Ngoja.
Acha kunivuta hivyo. Hii mkono inatokanaga.
Aya, unataka nini?
Iko hivi. Shakila, mimi hata sitaki mambo mingi. Sasa mimi nataka mnitoe kwa hiki kijiji mimi na gari yangu. Na hiyo maneno hata utaisikia na mtu yoyote. Shakila, unaona mimi kwanza nikiona the Great Wall of Waiyaki Way na nione nyumba yangu Kangemi, mimi sina shida yote. Kile utafanya Shakila, mtanipatia tu pesa tudogo tu kutumia hapa na pale. Sasa Shakila, unaona mimi nikishiba sisubuagi.
Umemaliza?
Nimemaliza hiyo.
Nyinyi wote ambao mmekaa hapo na mmekuwa mkitamani kuweka biashara yenu online ama ukipenda mtandao, lakini unaenda pale unapata bei iko juu, unaona inachukua masaa mingi, unachoka, unaachana nayo. Usijali, kwa sababu leo hii mimi niko hapa kutatua hizo shida zenyu. Efu, umewahi kuhusu Odoo? Kama hujaisikia, keti kitako na utege sikio, kwa sababu Odoo ni platform ambayo inakusaidia kupanga kazi, kwa sababu iko na applications tofauti tofauti ya kumanage biashara yako, kama nini, mambo ya pesa, yani accounting, inventory, sales, HR na biashara zote. Unajua huku nje mnashindanga mkisema ati oh, ameenda kwa mchawi, oh, sijui anashika. Biashara yake inapaa kwa sababu ya Odoo. Na mimi kama mtu wenyu kutoka kitambo, nataka niwasaidie, niwaeleze kuhusu website builder app ya Odoo. Sasa hapa ndio mahali pekee ambapo unaweza kupata website yako in 5 minutes, dakika 5 peke yake. Na steps ni ngapi? 4. Unaenda pale unasema website yako unaitaka aje, website yako iko kwa industry gani na malengo yako ni yepi. Alafu sasa unaingia kwa rangi, unachagua ile rangi unapenda, kwa rusungu color palette. Ukishamalizana na mambo yako ya rangi, chukua logo yako sasa, weka pale iambatane na website yako na brand yako. Sasa after hapo unaweza sasa kwenda kuongeza pages zaidi na features zile unataka, alafu papo hapo utapata theme ambayo unaweza kuibadilisha vile wewe unahitaji, na pia unaweza kucustomize kama ni maandishi, picha, video na kadhalika. You see, kitu kama hiyo utatoa wapi Nairobi bila plug kama mimi? Sasa hapa ndio utamu iko, eh? Kwa sababu app yako ya kwanza pale Odoo unaipata free of charge, yani bila bilashi, bure, hakuna kitu ulipishi mang'ondo, kumaanisha unaweza kutengenezea biashara yako website free of charge including hosting and unlimited support. Alafu Odoo wanakupatia free custom domain name kwa mwaka wako wa kwanza. Utatoa wapi deal kama hiyo? Lakini vile mimi ni mtu wa kuwajibika, nimeenda nikawatafutia link ya kuanzisha biashara yenyu online. Hii link iko hapa kwa description, na mimi nakwambia finya hiyo link, itumie kuboost biashara yako kabla mwaka haujaisha. Bas, usikubali biashara yako ikuwe na mapato ya udu na uko na Odoo.
Hiyo mchezo
Fuzi unajaribu kucheza na sisi haitaweza. Sawa sawa. Hiyo script unajaribu kuandika sisi ndio tuliandika kitambo. Sawa? Chorea hiyo story.
Hatuwezi kuwa tumeinvest time yote, alafu itutoke last minute.
Sasa aje, sasa aje. Aje na hapa pia mimi yangu imeogelea.
Uongo, wewe ni mhalifu wa kitaifa tunakujua. Nani hakujui?
Wewe nakushuku na wewe besti yako, nyinyi wote ni wezi.
Wewe nyamaza. Nyamaza. Kwa unafikiria tujue mpango wenye mlikuwa nayo wenye mlikuwa mnataka kutugeuzia? Kwanza hiyo upumbavu uko naye na nyamo wewe.
Oh, hata mimi aliniambia.
Ah, we nini mbaya bana wase? Si tutulie tuone nini mbaya na AMBUTSI.
Wacha kunipoint wewe.
Wacha nyamazeni. Nyamaza, nyamazeni. Nyamazeni. Hiyo upusi yenyu na kelele yenyu mtapeleka nje ya hii boma. Mmesikia?
Kwani wanampeleka wapi? Wanampeleka wapi? Hii ni pesa yetu imelala hapa. Hii ni imelala hapa. Hii ni kama pesa iko kwa bank, pesa imelala. There is no way, there is no way.
AMBUTSI, AMBUTSI.
Nini atatufanyia hiyo Atatufanyia?
AMBUTSI? Shemko, Shemko. Mulamwa, mulamwa buka. Mulamwa.
Hii ni kama kusema. Pesa imelala.
Wewe, nyamazeni, nyamazeni. Sikizeni. Hiyo upusi na kelele yenyu muitoe kwa hii boma. Mmenisikia? Eh? Hamtakuwa mnakuja hapa ati sasa mnafunguliana roho. Oh, nani alifanya akafanya, nani akafanya. Hapa ni therapist. Hapa ni therapist. Yaani nyinyi mumeiba kila mahali. Sasa mnaibiana wenyewe kwa wenyewe, si ndio?
Hakuna mtu anaibiana.
Hakuna haja, hapana. Nyamaza wewe ngo, sikiza. Nyamaza. Umenisikia? Okay, nani ana kwao? Nani ana kwao? Nauliza nani ana kwao? Sitaki kuona mtu kwa hii boma. Mtoke. Umenisikia? Mtoke. Hata wewe IZIANUNU utoke uende. Umesikia? Urudi hiyo Nairobi uendelee na kazi yako ya utapeli. Kwa sababu kama sio wewe, hatungefika mahali tumefika hapa sasa. Yaani IZIANUNU mimi nikawacha kila kitu yangu mpaka nikafunga kisiaki. Nikihangaika hakuna mahali sichaingia nikikutafuta. Na wewe mahali umekaa ulikuwa unajua ni nini unafanya, si ndio? Eh? Hata wewe nywele ya farasi. Eh? Ulikuwa unajua mahali yuko. Lakini mnaniangalia hapa, angalia aka kafuala, kaweri, kanongwe, si ndio?
Ule akairetu. Mimi naweza kuambia ukweli yake.
Sitaki ukweli yako, kaa nayo. Ichukue iongeze hiyo super tram iongezeke, umesikia? Sitaki ukweli yako. Fanya hivi. Wewe nywele ya farasi, ingia hapo ndani, chukua mzigo zako, toka kwa ipo. Umenisikia wewe nywele ya farasi? Mogadishu pia, Mogadishu. Ngoja. Mogadishu wako wapi? Mogadishu si amekuwa hapa su. Mogadishu. Mama kabisa.
Ama ni Ismahana ametufanya mbaya. Ni Ismahana.
By the way, inaweza kuwa
hakuna kitu kama hiyo.
Sakira, nitokea.
Ni nini si ungoje?
Mimi nitokea Sakira. Maki.
Please bro.
Nitokea Sakira. Tulia. Sakira, nitokea.
Of course wanajua umededi. Investigative imepiga tick boxes zote.
Kaparo ni bwana ni.
Ni bwana ni bwana. Ni bwana ni bwana. Ni bwana ni bwana.
Ngoja. Nitakuita.
Sikuwa hiyo tutakuwa marafiki hivi.
Sijui ni mbaya na mimi. Aya.
Then tunakuja hapa vitu zinatoka. Manze after hiyo investment yote ya time.
Hii ni opportunity yako yani ya kutajirika. Ah, okay, ya kuomoka.
Izindumba zingoma ibusi bindu hulomba alala hula.